Okay.
Mechi ya Al Hilal walipoteza kwa goli 4, panapovuja tulipaona, na tunaamini Yanga inaweza ikashikilia batani ikaenda ikatengeneza matokeo mazuri pia ugenini. JS Kabylie ni timu ambayo inacheza sana kupitia maeneo ya katikati.
Okay.
Na mara nyingi ukiangalia hata mfumo wao unakuwaga ni 3 wakiwa hawana mpira ni 3-5-2. Wakiwa na mpira wana change wanakwenda kwenye 4-4-2. Ni timu ambayo inapenda kushambulia kwa kasi lakini kutumia zaidi eneo la katikati. Kwa hiyo Yanga ikitengeneza uimara eneo la katikati, sina mashaka sana na uwezo wa Duke Abuya, sina mashaka sana na uwezo wa Mudathir Yahya akiwa katika ubora wake, sina mashaka na uwezo wa Max Mpia Nzengeli.
Okay. Mudathir Yahya.
Mimi huwa namuita the engine kwa sababu mara nyingi uwanjani huwa najuaga namba anayocheza kwenye karatasi, lakini ndani ya uwanja mimi huwa namuona ni versatile ambaye anaweza kucheza uwanja mzima.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sina mashaka na uwezo wao, lakini pia sina mashaka pia na mfumo ambao kocha amekuwa akiutumia wa 4-1-4-1, kwa sababu ni mfumo ambao anatengeneza shape nzuri katika kukaba na shape nzuri katika kushambulia. Timu inaposhambulia utaona inashambulia mbele ndani ya box ikiwa na wachezaji watatu, na inaporudi kukaba timu utakuta inakaba ikiwa na wachezaji wanne, na wanafanya high block, high pressing, wanakabia kutokea juu. Utaona Prince Dube kwa nyakati za karibuni amekuwa na uwezo mzuri sana, ukiacha changamoto ya mipira ya mwisho, lakini tunaamini kwamba ameifanyia kazi na mechi iliyopita ametengeneza matokeo dhidi ya timu. Tunaamini morali imeongezeka kwake, confidence imeongezeka. Kwa hiyo we expect the best from him kwamba this time around atakwenda kufanya vizuri zaidi. Tunaangalia namna Yanga ilivyokuwa na safu nzuri ya ukabaji nyuma. Tunaangalia Yanga ilivyokuwa na mawinga wazuri. Tunaangalia Dogo Edmund John anafanya kazi nzuri, ana uwezo wa kupress kwa nguvu. Tunaangalia Celestine Ecua ana uwezo wa kufanya kazi nzuri. Pacome Zouzoua is the talk of the town. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kuhusu Pacome Zouzoua.
Okay.
Kwa hiyo nachokiona ni kwamba ni homework ndogo kwa Yanga kwenda kutengeneza matokeo, ingawa ni homework kubwa kwenye Champions League kupata matokeo hasa ugenini.
Okay.
Yes.
Bana, mambo vipi bwana michezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Dr. Freddy. Mambo ni mazito kweli kweli, na leo bwana tunazungumza kutokea Morogoro, Tanzania. Na moja kwa moja bwana tunatokea hapa kwenye eneo maarufu kweli kweli kwenye huu mkoa wa Morogoro kwa maana ya Matombo Msalabani. Kwa nini panaitwa Matombo Msalabani? Tunaanzia hapo, ni kwa sababu ya huu msalaba ambao upo kwenye eneo hili umejengwa na wakoloni. Hii ndiyo Matombo, na leo tunaruka moja kwa moja kutokea Matombo, Tanzania, Morogoro hiyo. Dokta, kwa vizuri, uzima upo?
Naam. Kabisa.
Tuo imekuwa ya maana kweli kweli, na vipindi tunavizalisha kutokea Morogoro na hiki kinatokea Morogoro Matombo.
Hatimaye Uluguruni. Nimefika kwa Waluguru hatimaye.
Yes, huku nyumbani kwetu sisi.
Yes. Kwa kweli.
Bwana tumepokea hongera zako na ni jambo jema kweli kweli kutupa hongera kwa sababu mkoa wetu ni mzuri.
Hongereni sana. Yeah.
Mwenyewe nafikiri umeona umezungukwa na milima na hii ndio asili yetu.
Hongereni bwana. Hali ya hewa bwana. Hali ya hewa bwana.
Asante sana, nzuri.
I say.
Bana, bila kupoteza muda nataka tutazame kidogo mchezo wa JS Kabylie na Young Africans kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Vita ilikuwa kubwa kweli nje ya uwanja. Young Africans wakati wanasafiri waliwekwa zaidi ya masaa 4 airport, begi lao la vifaa halikuonekana zaidi ya masaa 4. Hii inatupa picha gani na taswira gani kwanza kuelekea kwenye mchezo husika, kabla tujatazama nini hasa ambacho tunakitarajia kukiona kwenye pitch?
Kwanza tukubaliane kwamba Afrika ni ile ile. Mpira wa Afrika tunaujua.
Yes.
Una dakika 90 za ndani ya uwanja, lakini una maelfu mengine ya madakika ya nje ya uwanja kwenye kuziandaa dakika 90 zinazoweza kukupa matokeo. Kwa hiyo wanachokifanya JS Kabylie ni the mind game. Wanachokifanya ni kuwatoa Yanga kwenye mchezo, lakini ieleweke tu kwamba sidhani kama Yanga ni wadogo kiasi hicho. Naamini Yanga ina watu ambao ni matured, Yanga ina watu wakubwa, wana hizi fitina wamezizoea, wanafahamu kwa sababu sio mara ya kwanza Yanga kufanyiwa vitu vya aina hii, lakini pia walipata matokeo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba hizi ni dhoruba ambazo zitapita, lakini dhamira kubwa ya Yanga ni kwenda kutengeneza matokeo ugenini. Kwa hiyo yote kwa yote yanayotokea, kila kitakachofanyika, hizo mind game na vitu vingine vyote watakavyoweza kuvifanya, mwisho wa siku tunachowadai Yanga ni matokeo.
Yeah.
Hatuamini kama wao ni wadogo kiasi cha kusema kwamba watatetereka kwa sababu ya hiki kinachofanyika.
Okay.
Tunachokitaka kama Watanzania, timu inayotuwakilisha ituletee matokeo nyumbani, ndio kitu kikubwa.
Okay.
Yes.
Na tukitazama sasa dakika 90, Dokta, umekuwa ni mchambuzi mzuri kwenye masuala haya ya soka na mwanasaikolojia pia mzuri kwenye masuala haya ya soka. Saikolojia ya Yanga kwa sasa na kuwatazama wenyeji wao wa mchezo kwa maana JS Kabylie, ni hasa ambacho tunakitarajia kwenye dakika zote 90, Dokta?
Kwanza Yanga wako imara kwa sababu Aina ya adui wanayemkabili ni adui ambaye wanamudu.
Yes.
Jambo zuri kwenda kwa adui ambaye unamudu ni kwamba kwanza inakupa ujasiri wa kuona kwamba dhamira yako ni kufanya ni kitu gani. Kwa hiyo hata mengineyo yote yanayoweza kutokea hayawezi kukutoa nje ya mstari.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba Young African kama timu jinsi walivyo, management yake na benchi zima la ufundi wamejipanga vilivyo kuweza kuleta matokeo.
Okay.
Kwa hiyo haya yanayotokea mengine, lakini sidhani kama ni shida kubwa. Tunataka dakika 90 za Yanga ndani ya uwanja zikatengeneze point 3.
Okay.
Tunataka dakika 90 za ndani ya uwanja zikatengeneze point 1. Tunataka dakika 90 za ndani ya uwanja Yanga akapate matokeo chanya.
Okay.
Yes.
Bana, JS Kabylie wamepoteza dhidi ya Ahly mchezo wa kwanza. Unafikiri itakuwa ni rahisi pia kwa Young Africans kwenda kupata matokeo kwa JS Kabylie ambaye mchezo wa kwanza amepoteza?
JS Kabylie sio timu mbaya kwanza, tukubaliane sio timu mbaya.
Yeah.
Wako vizuri na hata ukiangalia aina ya mchezo wanaocheza ni mchezo mgumu, lakini tunaamini kwa uwezo wa wachezaji wa Yanga walionao na benchi lake la ufundi, Yanga inaweza kupata matokeo dhidi ya JS Kabylie.
Yes. Okay.
Mechi ya Al Hilal walipoteza kwa goli 4, panapovuja tulipaona, na tunaamini Yanga inaweza ikashikilia button ikaenda ikatengeneza matokeo mazuri pia ugenini.
Sawa.
Yes.
Bwana, tunaendelea pia kukupa hizi small small details, na hapa tupo Morogoro, maeneo ya Matombo Msalabani, na nyuma yetu huko msalaba ambao ndio umesababisha maeneo haya paitwa Matombo Msalabani, na hapa ndipo ambapo vipindi vyetu vinalukia siku hii ya leo kuelekea kwenye mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya JS Kabylie. Mambo mengi yametokea nje ya uwanja lakini hii haimaanishi kwamba Young Africans akate tamaa. Kuzuiliwa pale airport zaidi ya masaa 4 haimaanishi kwamba Young Africans aondoke mchezoni. Young Africans ni timu kubwa, Young Africans wana ukomavu, cha msingi wakae sawa, kuiwakilisha timu yao vyema, lakini pia kuiwakilisha taifa la Tanzania vyema kwenye mashindano haya. Kumbuka mashindano haya bwana, kila timu inapeperusha bendera ya nchi yake. Dokta, kwa watu wasiojua JS Kabylie uimara wao ni upi hasa ambao Young Africans wanatakiwa wawe makini mno kuwachunga ili wasije kuharibu shughuli siku ya siku Young Africans wakarejea kichwa chini.
Naam. Kwanza Yanga anatakiwa wajue kwamba JS Kabylie ni timu ambayo inacheza sana kupitia maeneo ya katikati.
Okay.
Na mara nyingi ukiangalia hata mfumo wao unakuwaga ni 3 wakiwa hawana mpira ni 3-5-2. Wakiwa na mpira wana change wanakwenda kwenye 4-4-2. Ni timu ambayo inapenda kushambulia kwa kasi lakini kutumia zaidi eneo la katikati.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga ikitengeneza uimara eneo la katikati, sina mashaka sana na uwezo wa Duke Abuya, sina mashaka sana na uwezo wa Mudathir Yahya akiwa katika ubora wake, sina mashaka na uwezo wa Max Mpia Nzengeli.
Okay. Mudathir Yahya.
Mimi huwa namuita the engine kwa sababu mara nyingi uwanjani huwa najuaga namba anayocheza kwenye karatasi, lakini ndani ya uwanja mimi huwa namuona ni versatile ambaye anaweza kucheza uwanja mzima.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sina mashaka na uwezo wao, lakini pia sina mashaka pia na mfumo ambao kocha amekuwa akiutumia wa 4-1-4-1, kwa sababu ni mfumo ambao anatengeneza shape nzuri katika kukaba na shape nzuri katika kushambulia. Timu inaposhambulia utaona inashambulia mbele ndani ya box ikiwa na wachezaji watatu, na inaporudi kukaba timu utakuta inakaba ikiwa na wachezaji wanne, na wanafanya high block, high pressing, wanakabia kutokea juu. Utaona Prince Dube kwa nyakati za karibuni amekuwa na uwezo mzuri sana, ukiacha changamoto ya mipira ya mwisho, lakini tunaamini kwamba ameifanyia kazi na mechi iliyopita ametengeneza matokeo dhidi ya timu. Tunaamini morali imeongezeka kwake, confidence imeongezeka. Kwa hiyo we expect the best from him kwamba this time around atakwenda kufanya vizuri zaidi. Tunaangalia namna Yanga ilivyokuwa na safu nzuri ya ukabaji nyuma. Tunaangalia Yanga ilivyokuwa na mawinga wazuri. Tunaangalia Dogo Edmund John anafanya kazi nzuri, ana uwezo wa press kwa nguvu. Tunaangalia Celestine Ecua ana uwezo kufanya kazi nzuri. Pacome Zouzoua is the talk of the town. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kuhusu Pacome Zouzoua.
Okay.
Kwa hiyo nachokiona ni kwamba ni homework ndogo kwa Yanga kwenda kutengeneza matokeo, ingawa ni homework kubwa kwenye Champions League kupata matokeo hasa ugenini.
Okay.
Yes.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kulindima na kudunda dunda kweli kweli kutokea hapa mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, na niko naye dokta hapa kwa kusikia mengi na mazuri juu ya kikosi cha Young Africans ambacho kitakuwa na kazi kubwa kweli kweli pale Algeria dhidi ya JS Kabylie. Mambo yatakuwaje kwa wananchi? Je, shughuli itaisha kiwepesi ama shughuli inaweza kuwa nzito kweli kweli kwa upande Wao ni swala la muda tu, kwa sababu wananchi bwana si kinyonge, pia wamekuwa na consistency bora na kiwango bora kweli kweli wanapokuwa kwenye nchi za watu, hasa wanapokuwa ugenini, na sisi tunakwambia kwamba tusubiri kuona Young Africans ya Pedro hii imejipata, imejipata, imejipata tena. Kwa kumalizia, Dokta, kikosi chako bora ambacho ukipewa nafasi unaweza ukakipanga vizuri, unahisi kwa namna moja ama nyingine kinaweza kwenda kumaliza shughuli ugenini?
Naam. Mimi nafikiri kikosi kilichopita kilikuwa bora sana, na ukiangalia hasa mfumo ambao alitengeneza kocha, kwa sababu alitengeneza 4141 parallel, kwa maana ya kwamba anaanza na beki namba 3, anaanza na beki ya kulia, beki ya kushoto.
Okay.
Namba 3 alianza na Mohamed Hussein Tshabalala, alafu mbele anampeleka Shadrack Boka.
Mohamed Hussein Tshabalala, yes.
Maana yake ni kwamba wanakaba in a parallel way, kwa sababu tumezoea Waarabu wana mtindo wa kwenda kushambulia kutokea pembeni, wanahimili sehemu ya katikati, lakini mashambulizi yao wanatoa kupeleka pembeni. Kwa hiyo aliweka beki wawili na maana yake beki mmoja alikuwa ana act kama winga, lakini ni diffuse winga, ni winga ambaye haonekani kwenye upande hasa wa kushambulia. Ni winga ambaye anakuja kusaidia kwenye kukaba, na timu ikiwa ina mpira inashambulia kuingia katikati, inakwenda pembeni, lakini inarudi kuingia katikati.
Okay.
Na ndio maana kama mwanzo nilivyosema kwamba unakuta wakati Yanga ikiwa ina mpira inaenda kushambulia, ile sehemu ya mwisho unakuta kuna wachezaji zaidi ya watatu katika boksi, kwa sababu kunakuwa kuna force number 7 na kuna force number 11 ambao wanaingia katikati. Ukiangalia Yanga kuanzia nyuma, Dickson Job no doubt, Djigui Diarra is the same story. Unakuja Ibrahim Bacca, kazi yake anayofanya naijua. Kulia kuna Israel Mwenda, lakini Yao Kouassi naye ameanza kurejea vizuri taratibu, anaendelea kugain stability kwa sababu amekuwa nje ya mchezo kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo yeyote atakayeanza kati yao, mimi naona Yanga inakwenda kufanya vizuri. Katikati kama kawaida, ile combination ya Max Duke pamoja na Mudathiri inaweza ikaipatia Yanga kitu kizuri. Nyuma yao kuna Musa Balakonte anaweza akafanya kazi nzuri pia kuhakikisha timu katikati na kuwa solid vilivyo. Kushoto tunamuona Pacome Zouzoua au Celestine Ecua, na kulia pia tunaweza kumuona Edmund John au Celestine Ecua anaweza akaswitch kuja upande wa kulia. Hiyo yote katikati Prince Mpumelelo Dube. Hii yote katika kuimarisha kikosi ambacho tunaona kabisa katika namna yoyote kitakwenda kuipatia Yanga matokeo.
Sawa.
Yes.
Bana, na mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa yanatoka moja kwa moja kutoka hapa mkoani Morogoro, maeneo ya Matombo Msalabani, na hapa ndipo ambapo kwenye asili ya jina la Matombo Msalabani, na msalaba wenyewe ndio huu ambao tuko mbele yake, msalaba huko nyuma yetu. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba kwenye mji huu maarufu kweli kweli kwa kilimo hapa bwana. Kwenye mkoa huu wa Morogoro vilimo vingi vinalimwa: mpunga, mahindi, magimbi, miwa, mafenesi na mambo kadha wa kadha ya kilimo yanapatikana kwenye mkoa huu wa Morogoro. Mimi hapa niite boy from Moro, pia Mruguru kweli kweli, ambaye nimechangamka kidogo, mambo mazito. Nyuma ya kamera kwa Brian James pamoja naye Steven Mapunda, bila kusahau Musa Minguya. Kwa heri.
5 kwa wananchi.